عنا جميع.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa hujjatullahi ala an-nasi ajma'in, amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wa Islam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijaalia kwa mara nyingine kutoa CD kama hini ambayo kwamba itakuwa ni CD ya 4. Bado naendelea kumsomesha mwanafunzi ambaye kwamba anayetegemewa katika itikadi ya Uwahabi ya kwamba ni mufti, ni shekhe mkubwa, lakini mpaka sasa namuona bado mwanafunzi na ana wakati wa kurudi madrasa kusoma. Alhamdulillahi rabbil alamin, nimetoa kaseti ya kwanza, nikatoa ya pili, nimetoa ya tatu, na sasa hii natoa kaseti ya 4. Lengo ni kumsomesha tu na kumweka sawa na kumuonyesha ndia ambayo kwamba inastahiki kufuatwa. Hapa niko katika kuikosoa na kumweka sawa kaseti aliyoitoa huyu bwana. Alitoa kaseti kwa jina Uovu Ndani ya Maulidi. Kaseti hiyo nilipoiangalia nikaona yaliyoko ndani, hata mimi mwenyewe nilipoanza kuiangalia kaseti kama hiyo nilicheka sana, kwa sababu ya kunifanya mimi nicheke ni kwamba huyu anavyotukuzwa na wafuasi wake kwamba ni shekhe, ni mufti, lakini kilichonishangaza na kilichonifanya mimi mpaka nikacheka ni kumuona maneno ambayo kwamba aliyozungumza katika kaseti kama hiyo ni maneno ambayo kwamba kwa mtu ambaye kwamba alosoma atajua ya kwamba huyu ana upungufu wa elimu na atakikana arudi madrasa kusoma. Lakini watazamaji, wasikilizaji, ningependa nimlete mbele yenu mumsikilize kwa kile ambacho kwamba atakacho kukizungumza, kisha insha Allahu taala baada yake yeye na mimi nitakuja kuendelea. Falyatafaddal mashkuran.
Na mwenye kutaka ubainifu zaidi katika kutaka kujua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitakiwazo bila kukeuka mpaka, angalie kitabu cha Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Huyu ametoa kitabu chenye mujaladi 3, juzu ya kwanza safha ya 7 mpaka safha ya 10. Yako haya ambayo nimeeleza kwa mwenye kutaka kutoa shaka kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo na alivyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jumla katika Qur'an. Kitabu chenyewe mwenyewe anakiitaje? Nabaun adhimun ila jami'il khalqi wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ni mujalladi 3, mwenye kutaka kutoa wasiwasi kumhusu mtume wake alivyozungumzwa na Qur'ani tukufu.
Naam, nafikiri mmemsikia katika mazungumzo yake asema, na mwenye kutaka ubainifu zaidi katika kutaka kujua sifa za Mtume Muhammad zitakiwazo bila kukeuka mpaka, katika mazungumzo yake alivyosema ni kwamba angalia katika kitabu cha Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Akadai ya kwamba huyo ametoa kitabu chenye mujalladi 3 na kitabu kenyewe kwa jina kinaitwa Nabaun Adhimun ila Jami'il Khalqi wa Innaka la ala Khuluqin Adhim. Kitabu kama hicho Bahero amekisifu sana katika mazungumzo yake namna mlivyomsikia, mpaka imefika wakati asema, na mwenye kutaka kutoa wasiwasi, kutaka kumjua mtume wake alivyo na alivyozungumzwa na Qur'ani tukufu, kwa uelewa wangu nilivyomuelewa, ina maana asome kitabu cha Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Amekisifu sana hichi kitabu, ni kana kwamba Yaliyomo katika hichi kitabu ndio yaliyomo katika Qur'ani, yamethubutu ndani ya Qur'ani. Kila kilichoko katika hichi kitabu cha Safiur Rahmani ndiyo kilichoko ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa sababu katika mazungumzo yake asema nini? Mwenye kutaka kutoa wasiwasi, kutaka kumjua mtume wake alivyo na alivyotajwa na Qur'ani tukufu, kama mtakavyokumsikia alivyosema.
Ni mujalladi 3, mwenye kutaka kutoa wasiwasi kumhusu mtume wake alivyozungumzwa na Qur'ani tukufu.
Nafikiri hapo imefahamika ya kwamba kitabu cha Safiur Rahmani kimeambatana na Qur'ani, yaliyoko hapo ndio yaliyothubutu katika Qur'ani. Kisha kitu ambacho kwamba kuna maneno ambayo kwamba aliyoyanukuu katika hicho kitabu cha huyu Safiur Rahman, kuna ushahidi alioutegemea yeye ndani ya hichi kitabu. Ushahidi ambao kwamba alioutegemea yeye ni kama mtakavyomsikia. Msikizeni haya maneno ambayo kwamba atakayozungumza ameyapata katika hichi kitabu cha Safiur Rahman. Msikizeni atakavyokusema.
Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa Maka
Naam, ni kweli hapo nakubaliana na wewe ya kwamba mtume alizaliwa Maka. Hapo nimekubaliana na wewe. Endelea.
usubuhi ya siku ya Jumatatu,
Naam, nimekubaliana na wewe ya kwamba alizaliwa usubuhi ya siku ya Jumatatu. Ni kweli kabisa. Endelea.
mwezi 9 wa mfungo 6, mwezi 9 wa mfungo 6,
Hapo bado hujaelewa vizuri. Rejelea tena mara pili nikusikie.
mwezi 9 wa mfungo 6,
Amma wiladatu rasuli fi tasi'i min shahri rabi'i al-awwal ma thabata fi al-Qur'ani wala fi sihahi sunnati al-musharrafa. Ama kuzaliwa mtume mwezi 9 wa mfungo 6, hiyo uloizungumza wewe haikuthubutu katika Qur'ani wala katika vitabu vya hadithi. Hiyo hakuna. Mwezi 9 wa mfungo 6 ulioizungumza wewe haiko ndani ya Qur'ani wala haikuthubutu katika vitabu vya hadithi. Bali yaumu tasi, bali hiyo mwezi 9 ambao kwamba umeizungumza wewe kwamba mtume alizaliwa mwezi 9 wa mfungo 6, hiyo mwezi 9 ulioizungumza wewe ikhtiyaru kathir ahli alhadith, ni ikhtiyari ya wanavyoni wingi wa hadithi, kama qala Qutbuddin al-Qastallani, kama Qutbuddin al-Qastallani alivyoeleza ya kwamba wa huwa ikhtiyaru akthari ahli alhadithi, kwamba hiyo mwezi 9 ulioizungumza wewe, mwezi 9 alozaliwa mtume, mwezi 9 wa mfungo 6, ni ikhtiyari kwa wanavyoni wingi wa hadithi. Wakadhalika ikhtiyaru ahli zaiji, nayo ni ikhtiyari ya wanavyoni wingi ya wanavyoni wa ilmu ya miqat na ilmu ya tarikh. Kwa hivyo lazima ujue mwanafunzi ya kwamba hiyo mwezi 9 wa mfungo 6 kuna ikhtilafu. Wewe umekata moja kwa moja kwamba mtume kazaliwa mwezi 9 wa mfungo 6.
mwezi 9 wa mfungo 6,
Lazima ujue kuna ikhtilafu, si ujisemee ukate moja kwa moja kwamba mtume alizaliwa mwezi 9 wa mfungo 6. Kuna kitabu ambacho kwamba ni Sharhul Allamati Zarqani. Ukifungua kitabu kama hiki, ukifungua safha ya 248 na kusomesha kwa uzuri, nataka unisikilize kwa makini ili upate kujua kwamba ikhtilafu ziko, si ujikatie moja kwa moja tu kwamba mtume mwezi 9 wa mfungo 6. Sikiza, wa amma almashhuru, katika safha ya 248, wal mashhuru, na ambao kwamba ni mashhur yenye kujulikana, annahu, kwamba mtume Muhammad alizaliwa siku ya Jumatatu thani ashara Rabiul Awwal, thani ashara Rabiul Awwal, mwezi 12 mfungo 6.
mwezi 9 wa mfungo 6,
Ehe, nakwambia mwezi 12 mfungo 6. Kisha Qala Ibn Kathir, sikiza Ibn Kathir asemaje, wa huwa almashhuru inda aljamhuri, kwamba hiyo mwezi 12 wa mfungo 6 alozaliwa mtume ndiyo mashhur katika jamhuri ya wanavyoni, yenye kujulikana katika jamhur ya wanavyoni. Wabalagha Ibn al-Jawzi na Ibn al-Jawzi wa Ibn al-Jazzari fanaqala fihi al-ijma'. Ibn al-Jawzi na Ibn al-Jawzi na Ibn al-Jazzari wakasema kuhusu hii mwezi 12, fanaqala fihi al-ijma', wakanakili ndani yake wanavyoni kwamba hii ni mwezi 12, mwezi 12. Wa huwa alladhi alayhi al-amalu wa alayhi amalu ahli Makkah fi ziyaratihim mawdhi'a maulidihi fi hadha alwaqti. Na hiyo mwezi 12 ndio hata watu wa Makka walikuwa wakitumia na wakitambua watu wa Makka ya kwamba mtume alizaliwa mwezi 12. Hii ni lazima ujue ya kwamba ikhtilafu ziko. Bado mimi niko katika kusomesha. Pia kuna hichi kitabu Waqala Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi fi kitabihi Mukhtasar as-Sirah an-Nabawiyya. Hiki kuna kitabu hiki cha Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi Al-Qadhi. Kitabu kama hiki nataka nikusomeshe pia hapa, nikufahamishe vizuri. Asemaje? Wulida sayyiduna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ya kwamba alizaliwa bwana wetu Mtume Muhammad fi dari jaddihi Abdul Muttalib, katika nyumba ya babu yake Abdul Muttalib, bishi'bi Bani Hashim bimakkah al-Mukarram fi sabihati yawmil ithnaini thani ashara min shahri Rabi'il Awwal. Alizaliwa mtume mwezi 12 mfungo 6. Sikiza kwa uzuri. Alizaliwa mwezi 12 mfungo 6. Amal fil nassa alayhi Muhammad ibn Ishaq ورواه ابن أبي شيبة في مصنفه عن عفان عن سعيد بن ميناء عن جابر وابن عباس أنهما قالا. جابر ni sahaba, Ibn Abbas ni sahaba, wamesema wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad alizaliwa
Yauma al-ithnaini,
siku ya Jumatatu thani ashara min shahri Rabiul Awwali. Mtume alizaliwa mwezi 12 mfungo 6. Jabir na Ibn Abbas ni maswahaba hawa, wasema kwamba mtume alizaliwa mwezi 12 mfungo 6, wafihi buitha, na ndio ndani yake alifanya nini? Alitumilizwa katika hiyo mwezi 12. Wafihi urija bihi ila samai, na hiyo mwezi 12 ndio mtume alipandishwa kwenda mbinguni. Wafihi hajara, na hiyo mwezi 12 ndio mtume aligura. Wafihi mata, na hiyo mwezi 12 ndio mtume alifanya nini? Alikufa. Qala al-Hafidh Ibn Kathir hadha huwa al-mashhur an al-jamhuri. Al-Hafidh Ibn Kathir aeleza kwamba hii mwezi 12 ya mfungo 6, mwezi 12
mwezi 9 wa mfungo 6.
watana na mwezi 9, mwezi 12 wa mfungo 6 ndio ambao kwamba inaotambulikana na jamhur ya wanavyoni. Mimi bado niko katika kukusomesha ili upate kujua ya kwamba ikhtilafu ziko, si ujikatie tu moja kwa moja, lazima ujue ikhtilafu ziko. Pia kuna kitabu ambacho kwamba kinachoitwa Dalailun Nubuwa cha al-Imam al-Baihaqi, mujalladi ya kwanza, kitabu ambacho kwamba ni mujalladi ya kwanza cha al-Imam al-Baihaqi ambacho kinachoitwa Dalailun Nubuwa. Fungua safha ya 74. Qala Muhammad ibn Ishaq, asema wulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu, amal fil lithnatai ashara laila madat min shahri Rabiul Awwal, mwezi 12 wa mfungo 6 ndio alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Yauma al-ithnaini,
Lazima ujue ikhtilafu ziko, si ukate tu moja kwa moja mwezi 9 wa mfungo 6.
Mwezi 9 wa mfungo 6
Soma, soma upate kujua, si ujisemee tu ushike kitabu hicho cha hoyo hoyo Safir Rahmani ukafikiri kwamba ni hiyo hiyo kauli, ni hiyo hiyo moja. Kisha ukienda safha ya 75, Ad-Doktor Abdul Muti Kalaji katika kutia taaliki, ukienda safha ya 75 asemaje? Asema ittafaqu ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imeafikiana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulida alizaliwa siku ya Jumatatu, fi shahr Rabiul Awwal am al-fil, alizaliwa mwezi wa mfungo 6.
Yauma al-ithnaini.
Wakhtalafu fi ma madha min dhalika shahr liwiladatihi, kukawa kuna ikhtilafu katika ule mwezi wa mfungo 6 kutaka kujulikana ni tarehe gani. Kukapatikana nini? Kukapatikana ikhtilafu ala arba'ati aqwal, kwa maneno manne. Ya kwanza, annahu wulida lailataini khalata minhu, kwamba mtume alizaliwa mwezi pili. Kauli ya pili, li thamanin khalawna minhu, alizaliwa mwezi 8. Ya tatu, kauli ya tatu, liashri khalawna minhu, alizaliwa mwezi 10. Kauli ya nne, lithnatai ashara khalat minhu, alizaliwa mwezi 12. Lazima ujue ya kwamba ikhtilafu ziko, si ujikatie moja kwa moja kwamba mwezi 9 wa mfungo 6. Ayuha nas wa ayuha shabab, enyi watu, enyi mabarobaro, inni la aruddu ala alqawli biwiladati rasuli fi tasi khalawna min rabi'i alawwali. Kwanza nitaka kuwafahamisha, mimi siko katika kumradi Bahero kauli yake alosema kwamba mtume alizaliwa mwezi 9 wa mfungo 6. Mimi siko hapo kwa sababu najua ikhtilafu ziko. Hii kusoma na kumfungulia vitabu na kumshiria vitabu ni kumfahamisha kwamba ajue kwamba ikhtilafu ziko, si akate moja kwa moja kwamba mwezi 9 wa mfungo 6. Lakini nilichokusudia mimi hapa, walakini aruddu ala talfiqatin wa buhtanin wa turruhatin wa hadhayana alimkizi, niko katika kumjibisha kulingamana na uboboshi wake na kudanganya kwake na kuzusha kwake na ubatilifu wake alozungumza. Sababu ya kusema hivi, mwanzo nilipomleta azungumze mwanzo wa kaseti, katika mazungumzo yake mulimsikia namna ambavyo kwamba ilikuwa kikisifu hichi kitabu cha Safir Rahman, ambacho kwamba kitabu kenyewe kinachoitwa Nabaun Adhimun ila Jami'il Khalqi wa Innaka La'ala Khuluqin Adhim. Alikisifu sana hichi kitabu, akakisifu mpaka katika kukisifu kwake ni kana kwamba yaliyomo katika hichi kitabu cha Safir Rahmani ndiyo yamethubutu katika Qur'an. Kisha akawaambia watu, mwenye kutaka kutoa wasiwasi, kutaka kumjua mtume wake alivyo na alivyozungumzwa katika Qur'an. Yaani ukitaka kutoa wasiwasi, kutaka kumjua mtume namna alivyozungumzwa katika Qur'ani, we soma kitabu cha hunani Safir Rahmani, namna alivyozungumza yeye.
ni mujalladi 3. Mwenye kutaka kutoa wasiwasi kumhusu mtume wake alivyozungumzwa na Qur'ani tukufu.
Na hii mwezi 9 wa mfungo 6 aloizungumza ameitoa ndani ya hichi kitabu cha huyu Safir Rahman Al-Mubarakfuri. Sasa ninachotaka mimi unithibitishie ndani ya Qur'ani hiyo mwezi 9 wa mfungo 6 ulioizungumza wewe, kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ni aya gani iliyomzungumza mtume kwamba mtume kazaliwa mwezi 9? Na kuomba uniambie ndani ya Qur'ani, unithibitishie iko hii mwezi 9 wa mfungo 6, kwa sababu wewe mwenyewe unatuambia ukitaka kutoa wasiwasi, kutaka kujua mtume wako, ina maana soma kitabu cha Safir Rahman. Na wewe kauli hii umeitoa hapo ndani katika hicho kitabu. Sasa mimi nitaka nitolee ndani ya Qur'ani. Ni swali hilo, ni swali nimekuuliza na nataka jawabu lake nilipate.
Nafikiri paka hapo wasikilizaji ambao kwamba mnaotusikiliza na mnaotuangalia, mpaka hapo mmenifahamu kifungu cha kwanza. Sasa tuenda kifungu cha pili, msikizeni tena namna atakavyokuzungumza, kisha na mimi nitaendelea. Msikizeni.
Twaamini sisi kwamba kuwa mtume kazaliwa, na kwenye hili la mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa ndiyo yakachipuka mambo mengi kabisa, na mengi hayamo kuliko yale yaliyomo, hasa yaliyotajwa na vitabu vyenye kutegemewa. Hapa pakatokea ya kutaka kupewa mtume sallallahu alaihi wasallam daraja mpaka watu kukeuka mpaka katika lile la kutaka kumsukuma mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye daraja waitakayo wao. Hapa pakatokea ya kutaka kupewa mtume sallallahu alaihi wasallam daraja mpaka watu kukeuka mpaka katika lile la kutaka kumsukuma mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye daraja waitakayo wao.
Bahero, wata urongo na kudanganya watu. Hakuna mtu alomsifu mtume kwa daraja yake mpaka kukeuka mpaka. Hakuna mtu ambaye kwamba alomsifu mtume mpaka ati kukeuka mpaka. Hayo yote aliyozungumza nikiwafahamisha ni kwamba adai ya kwamba sisi watu wa Maulid, sisi Ahlu Sunnah Wal Jama'a, ya kwamba sisi tumemsifu mtume mpaka kukeuka mpaka, yani tumempa mtume daraja ambayo kwamba hastahiki kupatiwa. Mimi nakwambia ma ahadun min alladhina alafu almaulida au alqasaida hawla madhi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam zada shay'an min indi ra'si wala jawaza alhadda. Hakuna mtu yoyote katika upande wa Ahlu Sunnah Wal Jama'a alotunga maulid ama kasida za kumhusu Mtume Muhammad ya kwamba amezidisha kitu katika kichwa chake ama amemsifu mtume kukeuka mpaka. Hakuna. Lazima uelewe ya kwamba bal kullu ma fi kutubil mawalidi wal qasaidi lahu al-istinbatu min al-Qur'an al-Karim au al-hadith as-sahih au al-dha'if au thabata fi kutubi as-siyar min kutubi al-ulama al-ajilla
Almu'tamadina fi sira.
Lazima ujue kila kilichoko ndani ya maulid, ziliyoko ndani ya qasaid zina istinbat na Qur'ani ama hadithi sahihi ama hadithi dhaifu, ama zimethubutu katika vitabu vya saira, vitabu za wanavyoni wanaotegemea katika saira. Usijisemee kwa chuki zako kwamba una chuki na watu wa maulidi ukaanza sasa kuzusha maneno yako kwamba kusingizia kwamba watu wamemsifu mtume mpaka kukiuka mpaka. Think before you talk, fikiria kwanza kisha ndio uzungumze. Usijiropokee tu na maneno yako ambayo kwamba hayana misingi. Sisi Ahlusunna Wal Jamaa ambao kwamba twasoma maulid, twamsifu mtume na hatukeuki mpaka, na twajua ya kwamba hakuna mwenye daraja ya kushinda daraja ya Mtume Muhammad. Hakuna mwenye cheo katika dunia ya kukishinda cheo cha Mtume Muhammad. Na hiyo sizungumzi mimi, hata huu pia kubali, huu mwanafunzi pia kubali. Msikizeni, hebu mwanafunzi, nitako uwathibitishie nao umma wakubaliana na mambo haya. Hebu zungumza kidogo nawe tukusikie.
Twajua kwamba kuwa hakuna mwenye daraja ya kushinda daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwenye cheo katika dunia cha kukishinda cheo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Twajua kwamba kuwa hakuna mwenye daraja ya kushinda daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwenye cheo katika dunia cha kukishinda cheo cha mtume sallallahu.
Naam, nafikiri mmemsikia, amekubali hakuna mwenye daraja kushinda daraja mtume, wala hakuna mwenye cheo katika dunia kukishinda cheo cha nani? Cha Mtume Muhammad. Na kwamba Mtume Muhammad kama alivyosema ya kwamba ndiye khairu khalqillahi ajma'in.
Yakubalika kwamba kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillahi ajma'in. Yakubalika kwamba kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillahi ajma'in. Hakuna alomfikia mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye utaratibu, kwenye ushujaa, Kwenye subra, kwenye tawadhu, kwenye hilm, kwenye alin, zote hizi hakuna hata mmoja alomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani tukufu ilivyozungumza kuhusu Mtume yatutosha. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Lakini cha kushangazwa, falimadha tunkiru qawla alqail arrasulu basharun la kalbashar. Umekubali kwamba daraja mtume na cheo chake, umekubali hakuna kumfikia mtume. Kwa nini kisha nyinyi hupinga ya kwamba Mtume Muhammad ni mwanadamu lakini si kama mwanadamu? Kwa nini kilima hiki nyinyi? Kwa nini mwapinga neno kama hili? Lakini hii sitaki kuizungumza hapa, nimekupangia kaseti maalumu kwa sababu huyu bwana alipinga neno kama hili ar-rasulu basharun la kalbashar, na akamtukana, akatukana watu wote kwa jumla wenye kutamka kilima kama hiki, akatukana watu wote kwa jumla wanaozungumza maneno haya, akatukana maneno ambayo kwamba ni mabaya. Lakini hapa si mahala pake, sitaki nieleze hii ar-rasulu basharun la kalbashar. Hii ni kaseti mbali nimempangia, baada hii itakayokufuatilia ni hiyo nyingine, ili nipate kukufahamisha vizuri, upate kujua anna hadha alqawla ar-rasulu basharun la kalbashar lahu ma'nan sahih inda rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili nikufahamishe, nikusomeshe, ili upate kujua kwamba tamko hili lina maana sahihi kwake yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu ash-sha'ir wa kam min 'aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Ni wangapi jamanini wenye kutia doa neno ambalo kwamba ni sahihi, wenye kulitia ila neno ambalo kwamba ni sahihi, kumbe maafa yake wa afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Kumbe maafa yake nini? Ni kwa akili yake imegongeka, ni kwa akili yake ni gonjwa, akili yake ni kutokana na ugonjwa. Naam, mpaka hapo mmetusikia kwa uzuri. Sasa naomba mumsikie tena. Yeye lengo lake kubwa katika hii ni kaseti, ataka kujaribu kuikosoa Barzanji, yaliyomo ndani ya Barzanji ataka kuyakosoa. Hizo vihoja ambao kwamba alivyovikusudia ni hapo hapo ndani. Naenda naye polepole mpaka tutafikia ndani ya hicho kitabu, mutamsikia atakavyokusema, kisha na mimi nitaendelea. Uamuzi uko kwenu, msikizeni.
Kwenye la mazazi ya Mtume kukatokea vioja, na vioja wenyewe havikutokea kwenye mazazi yenyewe asli. Mazazi yalikuwa ya kawaida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha miujiza yake, akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu. Lakini vioja nilivyovikusudia ni ya maneno ambayo hutaka sisi sote Waislamu tuyapulikeni na kuyatia akilini. Lakini vioja nilivyovikusudia ni ya maneno ambayo hutaka sisi sote Waislamu tuyapulikeni na kuyatia akilini.
Naam, mimi hapo nimeafikiana na wewe, hapo nimeafikiana na wewe kabisa kwamba tuwawate watu wenyewe hizo vihoja ambao kwamba umevikusudia watakuzungumza. Mimi nimeafikiana na wewe uzungumze, tuwate watu wenyewe wapulike na watie akilini kwamba je, huingika akilini haya mambo? Namna ulivyozungumza, umezungumza maneno ya usawa, hapo nimekubaliana na wewe. Tuwate watu wenyewe pasina kumlazimisha mtu kumfuata yoyote. Tuwate watu wenyewe wakusikize hizo vihoja ambao kwamba umevikusudia uzungumze, kisha na mimi nizungumze, watu wenyewe wapulike kwa uzuri, watie akilini, wa wenyewe wataamua. Je, ni wewe maneno yako ndo yenye kuingia akilini ama ni maneno yangu? Kwa hivyo mimi hapo nimekubaliana na wewe, tuwate watu wenyewe wasikie na wayapulike kwa uzuri.
Hawazi kintawala mtu humfanya mtu kipofu, na hawazi kintawala mtu humfanya mtu awe kiziwi. Na ulimwengu umekosa nidhamu kwa wengi kufuata hawaza nafsi zao.
Hawa zikimtawala mtu humfanya mtu kipofu, na hawa zikimtawala mtu humfanya mtu awe kiziwi. Na ulimwengu umekosa nidhamu kwa wengi kufuata hawa za nafsi zao. Lao
Anta alladhi tabata alhawa hatta a'maka, wewe ndio ambao kwamba umefuata hawa za nafsi mpaka ikakufanya ni kiziwi, husikii, ikakufanya ni kipofu, hata huoni. Hata ukaonyeshwa ibara hii ni hapa, hii ni kwamba mwanachuoni wenu amekubali kwamba khitma hufaa, hii hapa ibara ukaonyeshwa, lakini madamu ufuata hawa za nafsi huoni. Ukaambiwa neno ambalo kwamba limethubutu katika vitabu, husikii. Nini? Hufuata hawa za nafsi.
kwanza upige a'udhu billahi minash shaitani rajim
A'udhu billahi minash shaitani rajim
wa a'udhu billahi minal hawa,
wa a'udhu billahi minal wahabiyya. Sadaqa alqa'il innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi, ya kwamba hawa inapotawala humfanya mtu ni kiziwi, yusmi humfanya mtu ni kiziwi, au yasimi
Ama hutia doa.
ndio wewe kwa kuwa hufuata hawa za nafsi hawa ya nafsi yako imekufanya ni kipofu na imekufanya wewe ni kiziwi. Nafikiri hapo tumefahamiana. Nataka nimlete tena mbele yenu mumsikilize atakapokuzungumza, kisha baada yake nimweke sawa. Msikizeni.
ya kwamba hii.